Karibu mtazamaji wa Azam TV, na sasa tunaanza mshike mshike viwanjani. Nusu fainali ya kwanza ya Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar itachezwa kesho majira ya saa 10:30 jioni uwanja wa Amani mjini Unguja, ambapo timu ya mamlaka ya mapato nchini Uganda URA itakuwa mwenyeji wa Yanga ya Dar es Salaam. Mchezo huo ni marudio ya nusu fainali ya pili ya mwaka 2016 ambapo dakika 90 zilimalizika kwa sare ya goli 1-1 kabla ya mikwaju ya penalti 3-4 kuipeleka URA fainali, ambapo ilifanikiwa kutoa ubingwa wake wa kwanza ikiwafunga wakatamiwa Mtibwa Sugar. Tujikumbushe kidogo baadhi ya mikwaju muhimu ya penalti ilivyokuwa.
Penalty ya kwanza kwa upande wa Yanga anakwenda kupiga Kevin Yondani ile. Ni penalty changamoto ile. Penalty Kevin Yondani anagonga goli, ni kumekuwa na utata kidogo lakini ni goli. Mwamuzi anasema ni bao. Penalty ya kwanza ile kwa upande wa timu ya Yanga. Sasa penalty ya pili inakwenda kupigwa na Jimmy Kulaba. Penalty ya pili inakwenda kupigwa na Jimmy Kulaba. Jimmy Kulaba anakwenda kwa URA. Penalty gol! Penalty ya pili inakwenda kupigwa na Geoffrey Mwashuya sasa. Anakwenda anakosa. Anacheza penalty ile goalkeeper Brian Bwete wa URA. Penalty ile inachezwa vizuri kabisa na mlinda mlango Brian Bwete, na Madhimi Busungu anakwenda kumtuliza. Anakwenda pale go! Penalty nyepesi zaidi Simon Happy God Msuva anakwenda kupiga penalty kwa upande wa timu ya Yanga. Msuva peleka pale go! Penalty maridadi kabisa ambayo haina mushkeli wa aina yoyote. Na sasa ni zamu ya Deo Otieno anakwenda kupiga penalty. Deo Otieno peleka pale go! Deo Otieno wa URA anatia ndani ya nyavu ule mpira. Na penalty sasa inakwenda kupigwa na Deogratias Munishi. Penalty go! Penalty ya mwisho kwa upande wa URA inapigwa na Brian Bwete. Anakwenda Bwete anapiga pale go! Penalty ya mwisho hiyo inaipeleka katika hatua ya fainali ya mwaka 2015 2016. Ya URA ya Uganda wanatinga katika hatua ya fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi mwaka 2015 2016.
Nusu fainali ya pili itarindima majira ya saa 2:15 usiku, mabingwa watetezi Azam FC dhidi ya Singida United ambao wanashiriki kwa mara ya kwanza mashindano haya. Azam FC ambao pia ni mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati wamefanya mazoezi yao jioni ya leo uwanja wa Dimani, na kikosi hicho kimeonekana kuwa na hari kubwa.
Leo tumefanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo wetu, na wachezaji wameonekana wakiwa wako vizuri, wako na furaha, wako vizuri kiakili, kimwili, wako tayari kwa kupambana. Tatu, tunawaambia mashabiki wetu waje kutusapoti. Sisi tupo kwa ajili yao kuhakikisha wakija uwanjani waondoke na furaha kama vile walivyotarajia.
Mechi itakuwa ushindani sana. Kwa sababu hatujacheza na Singida sana tangu imepanda daraja tumecheza nao mara moja tu, mchezo wa ligi ambao ulikuwa draw kule kwao, lakini hali ya uwanja ilikuwa nzuri sana, mchezo haukuwa wa kuvutia sana, lakini naamini kesho uwanja mzuri, timu zote zina wachezaji wazuri, timu ambayo itakuwa na uwezo zaidi itaibuka na ushindi. Kwa hiyo naamini kesho Azam itaibuka na ushindi kutokana najua timu yangu kuna wachezaji wa aina gani na wanaweza kufanya kitu gani inapotokea game nzuri kama hiyo.
Na hii ni sehemu ya masa iliyotawala kabla na baada ya mazoezi ya Azam FC jioni ya leo pale Zanzibar. Haya bwana. Wapinzani wa Azam FC Singida United wamefanya mazoezi katika uwanja wa Amani mjini Unguja kujiandaa na mchezo huo wa nusu fainali ya pili ambayo itawakutanisha na washirika wenza wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL Singida United, vinara wa kundi B lililohusisha timu sita zikiwamo nne za visiwani Zanzibar, ni miongoni mwa timu mbili za kundi hilo ambazo hazijapoteza mchezo wote. Imeshinda michezo minne na kutoka sare mchezo mmoja kati ya mitano waliocheza na kumaliza hatua ya makundi wakiwa na points 13 sawa na Yanga waliomaliza kwenye nafasi ya pili. Ubora wa kikosi cha Singida United umeonekana kwa kikipachika magoli mengi wavuni, lakini benchi la ufundi la timu hiyo chini ya kocha mkuu wake Hans David Prim imekuwa na wigo mpana wa kuchagua kikosi cha kwanza kutokana na kuwa wachezaji wengi walio na kiwango kizuri.
Sisi kama Singida United mara ya kwanza kuingia kwenye mashindano ya Mapinduzi, lakini tumepambana mpaka tumefika hatua hii. La kwanza, wachezaji wetu wote wako katika hali nzuri na majeruhi tunao wachache, lakini hali ya wachezaji wetu kwa kweli ni nzuri mpaka sasa hivi. Tunawaheshimu Azam kwa sababu wao ni wa kwanza, ni wazoefu kwenye mashindano haya. Sisi ni kama nilivyosema mwanzo, sisi ni mara ya kwanza, lakini Azam tunawajua, tumewahi kucheza nao kwenye ligi na hatuna wasiwasi wote kuhusu Azam. Tuko vizuri na tutawakabili kadri mashindano yanavyohitaji. Kila tunavyozidi kucheza tunaona ile performance ya timu inakwenda juu. Kwa hiyo hilo tunalishukuru. Kwa hiyo kwenye ligi kule tunarudi tuko vizuri na tutafanya vizuri kwenye
Tuko tayari kila mchezo wote kwetu ni final. Sasa si wengi wameona kwa kuanzia kwa mchezo tumeanza kucheza hapa, tunashinda every game, so tunaendelea hivyo hivyo. Kesho tuna mechi na timu ya Azam, timu kubwa, afu na sisi tunataka kuwaonyesha tuko timu kubwa, tuna wakocha wazuri, tuna staff nzuri, so tuko tayari kwa Mungu atatusaidia, tutachukua ubingwa.
Wapinzani hao Azam FC Singida United wamefanya mazoezi katika uwanja wa Amani mjini Unguja kujiandaa na mchezo huo wa nusu fainali ya pili ambayo itawakutanisha na washiriki wenza wa ligi kuu ya soka Tanzania bara VPL. Singida United vinara kundi B ilihusisha timu sita zikiwamo mbili za Tanzania visiwani na za hapa Tanzania bara, wataingia uwanjani kuonyesha yale ambayo wameyafanya kufikia hapo. Lakini tukiachana na habari hiyo, sasa tunaenda katika habari nyingine ambayo inahusiana na michuano hiyo hiyo ya Mapinduzi. Nafahamu kwamba kuna vibweka vya kila aina. Wakati mashabiki wengi wa soka wakitamani kusikia kauli yoyote kutoka kwa Simba kuhusiana na kilichowakuta katika michuano hiyo ya Mapinduzi msimu huu, hali ya mambo imeonekana kuwa si shwari, kila mmoja akigoma kuzungumza. Haji Manara, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba, ndiyo kwanza amepost picha kwenye ukurasa wake wa Instagram iliyoacha gumzo mitandaoni. Mahali Manara ameposti picha hiyo akionekana akipanda ndege na kuandika ujumbe huu: Mmenoa. Huo ndio ujumbe wa Haji Manara. Lakini tukiachana posti hiyo, moja ya comment iliyovutia ni ile iliyotoka kwa Jerry Muro, afisa habari wa zamani wa Yanga. Yeye amemjibu kwa kicheko kikubwa sana Manara na kusema wamuache jamani apumue. Naam. Bila shaka tumeweza kuangalia mawili matatu hayo yaliyotokana na michuano ya Mapinduzi, lakini kwa sasa kidogo tupate muda wa kupata matangazo. Tutakaporejea tutaendelea na mshike mshike viwanjani. Naam, karibu sana. Baada ya mapumziko hayo, basi tumalizie yale yaliyokuwepo katika Mapinduzi, kwani baada ya kuondolewa katika michuano hiyo, timu ya Simba imewasili leo jijini Dar es Salaam. Sports Lady Timzo Karugira alikuwepo eneo la tukio.
Hapa ni maeneo ya bandarini jijini Dar es Salaam. Umati wote unauona umewasili hapa kwa ajili ya kuwasubiria wekundu wa Msimbazi, si wengine ni Simba Sports Club, wakiwasili basi kutokea kule visiwani Zanzibar walipokwenda kushiriki mashindano ya Mapinduzi. Na hili nyuma yangu ndilo basi litakalokwenda kuwabeba wachezaji hao. Tayari wachezaji wanaanza kuingia kwenye gari na sasa utapata fursa ya kupata kuzungumza na wachezaji. Na hapa nakutana na Kichuya, mmoja kati ya watu ambao kwenye mitandao imezungumzwa alikuwa ni Kichuya mara baada ya kuondoka kwenye sabu. Chuya, nini kilitokea baada ya kwenye sabu kwenda kukaa pembeni? Kichuya, wawekee wazi. Kwenye mitandao yamezungumzwa mengi kwamba ulivyofanyiwa sabu ulikimbia. Nini kilitokea?
Hebu wawekee wazi ili kuzibazuba midomo. Nini kilitokea kwamba ulifanyiwa sabu, kwamba umekasirishwa na ile sabu ndio maana uliamua kwenda kukaa pembeni? Kuna ukweli wowote huo?
Hamna ukweli. Hamna ukweli.
Nini sasa, kwa nini ulifanywa sabu kukaa kwenye benchi na baada yake ukaenda kukaa sehemu ambayo sio benchi? Na Kichuya, tuweke wazi nini hasa kilichotokea? Kichuya, nini kilitokea? Kichuya, ondoa kiugumizi, ondoa kiugumizi. Ni kweli
Hamna kilichotokea.
Haya bwana, umeyasikia mwenyewe wakisema kwamba mwache mwenyewe, amekuwa kama ana kiugumizi. Lakini kivutio kikubwa kilikuwa ni mchezaji mpya Asante Kwasi aliyesajiliwa dirisha dogo, ambapo mashabiki walimpokea na kumsindikiza hadi kwenye basi huku wakimshangilia kwa makofi. Vingine ambavyo vilishangaza ni pale wachezaji walipokimbia gari la Simba Sports Club. Tuliondoka kwa spidi kali. Nafikiri unaweza kuona ni kwa jinsi gani ninavyohema kuja kuwaona wengine wakibadilishia nje. Hapa unaweza kuona baadhi ya mashabiki wakiwalaki wanaondoka na magari yao na basi likiwa limewachwa wazi, wale waweza kupanda walipanda, lakini ambao wameshindwa basi ndo kama hivi hali halisi ilivyokuwa katika bandari hii. Kwa yote hayo, tupate fursa kuwasikia mashabiki waliojitokeza hapa wanazungumziaje kwa hiki kilichotokea.
Vile vitu vya kawaida dadangu. Kocha ana kama wiki mbili pale. Kwa hiyo ampe muda wa kutosheleza. Umenielewa? Alafu Simba ni timu kubwa. Sisi tunaongoza ligi mpaka sasa hivi katika ligi ya bara. Umeona? Kwa hiyo kocha ampe muda atafanya makubwa tu. Mbona kocha mzuri tofauti na Omoge bana?
Kichuya anakuja anatukimbia. Ila alipofika hapa Kichuya akawasalimia washabiki wake, anawasalimia anaondoka, yeye anakwenda mbio. Hatujui kama amefungwa au hajafungwa au amefanyaje, yeye anakimbia nini sasa? Anatakiwa akae pale azungumze, bwana jamani hivi hivi hivi, anakimbia nini? Si ya kawaida tu, maelezo machache tu, unapanda pikipiki unakimbia mbio, sasa ndo nini?
Kocha ndio aliyekuwa kwanza kutoka katika bandari na kuja kupanda gari hili, na hakutoa kabisa fursa ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari. Kutoka katika bandari jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Shukran sana Timzo, mambo ya mpira hayo. Umati mkubwa wa watu umejitokeza kwenye mazishi ya mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Athmani Juma Chama alifariki dunia Jumatatu asubuhi. Swala ya kumwombea marehemu alijulikana kwa umaarufu la jina la Jogoo ilifanyika katika msikiti wa Manyema uliopo Kariakoo mjini Dar es Salaam, na baadaye mwili wake ulipelekwa kuhifadhiwa kwenye makaburi ya Kisutu kwa ajili ya mazishi. Mwanamichezo wetu Hassan Hemed Mvula amehudhuria mazishi hayo.
Hakika kifo cha Jogoo kimeacha majonzi makubwa kwenye familia ya mpira wa miguu hapa nchini, huku wachezaji wenzake wa enzi hizo wakielezea hisia zao kando ya kaburi la Jogoo.
Alikuwa ni mfanyakazi sana, naona bwana, kwa sababu nakumbuka nikiwa nacheza naye yeye, kazi nyingi anakuwa anazifanya yeye, mimi nakuwa namalizia tu. Kwa hiyo ni mchapakazi, alikuwa ni mchapakazi wa kweli.
Kuna kipindi nimecheza namba 2, wakati mwalimu anataka kunirudisha kwenye namba 5, yeye akawa propose kwamba Masuaku ni mchezaji mzuri kwa namba 5, kwa sababu hata kwenye mazoezi ya timu ya taifa akicheza namba 5 anacheza vizuri. Kwa mimi akanipa nafasi kucheza yeye, nikiwa namba 5, yeye namba 4. Au mimi nacheza namba 5, namba 4 akawa Isaka Hassan. Kwa hiyo timu yetu ilikuwa nzuri na golikipa wetu alikuwa mmoja tu, Fungu.
Nikiwa golini na yeye akiwa namba 5, kwanza unakuwa na amani kwa mpaka forward ampite ubeki, ipo kazi. Na alikuwa ni mtu wa kujituma sana. Kwenye mazoezi alikuwa anaanza yeye anaanza saa 8. Mnafika saa 10 mnaendelea naye.
Pamoja na kustaafu kucheza soka kwa miaka mingi iliyopita, lakini wengi walibaki na kumbukumbu ya maneno maarufu hapa nchini, Chama na Mogera, wakilinganisha hali ilivyokuwa uwanjani kila walipokutana nyota hao wa enzi hizo, Athumani Juma Chama Jogoo na Zamoyoni Mogera, hakuna aliyempisha mwenzake akapumua. Hii leo Mogera anajikuta pembezoni mwa kaburi la Chama.
Kwa kweli mambo ya uwanjani sisi tulikuwa tunaacha uwanjani, nje tulikuwa watu wa karibu sana, kwa sababu hata kwenye matatizo yake ya maradhi haya mimi nilikuwa karibu naye, na kuna wakati nilikwenda nikahamasisha watu wakamchangia pesa za madawa na ikafanikiwa. Kwa hiyo watu wasifikirie michezo ni uadui, tulikuwa watu wa karibu sana na tulikuwa na upendo sana. Hivi tunavyoongea mimi nimetoka Morogoro kuja kumzika huyu jamaa.
Msiba huu umewakutanisha mamia ya watu waliojitokeza kumsindikiza nguli huyu wa zamani, akiwemo Rais mstaafu wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete ambaye aliongozana na Waziri wa Mambo ya Ndani Mwigulu Nchemba. Athumani Juma Chama alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kupooza tangu mwaka 2014 na amekuwa akipata nafuu kidogo kidogo kabla ya kuzidiwa hivi karibuni na kulazwa hospitali ya taifa Muhimbili hadi umauti ulipomkabili. Chama ameacha mke na watoto wawili. Hakika sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na marejeo yetu ni kwake. Hii ndio ilikuwa safari ya mwisho ya marehemu Athumani Juma Chama almaarufu Jogoo. Ameacha msemo Chama na Mogera kutokana na umahiri wake kiwanjani. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Naam, hayo ndo ambayo tumekusanyia Mshike Mshike siku ya leo, lakini ukumbuke kesho kule Zanzibar Mapinduzi Cup nusu fainali ya kwanza saa 10:30, lakini nusu fainali ya pili itakuwa saa 2. Channel yako ni ile ile 106 Azam Sports 2. Usikose kuwa nasi. Kwa leo, kwa niaba ya wote walioandaa kipindi hiki, na watakia uangalizi mwema wa vipindi vijavyo.